Omari Chibada, mambo vipi?
Kama kawaida.
Pole na hongera kwa mazoezi.
Da, tunamshukuru Mungu bwana, alhamdulillah tumeanza tumemaliza fresh kama hivi. Yeah.
Tulikuzoea uzi wa Yanga, Biashara United, sasa tunakuona na uzi wa Polisi Tanzania. Maisha yakoje, mambo yakoje huku?
Mambo yako fresh, tuko fresh kabisa, tunaishi fresh, tumejiandaa nini, yani tuko fresh. Yeah.
Unajipangaje kwenda kukabiliana na Young Africans Sports Club, chama lako hilo la zamani?
Kikubwa ni kufuata maamuzi ya mwalimu na imani tutafanya vizuri. Yeah.
Yanga unawajua, ukiangalia kuna pressure yote kuelekea mchezo huo?
Mimi sinaga pressure. Na sija kuwa na pressure. Yeah, ipo hivyo.
Lakini wapo unawahofia.
Hamna.
Kaka zako wale?
Ndio, hiyo ipo, lakini football chochote kinaweza kutokea.
Sasa hivi haina kizuizi, unacheza mechi hii au vipi?
Show kali.
Mwalimu akikupanga unacheza.
Show kali, show kali. Kama kawaida nacheza.
Na unaitamani kweli mechi?
Fresh naitamani.
Kwako wewe binafsi itakuwa ni mchezo muhimu kwa namna gani?
Bwana. Hiyo tuachane nayo. Tuachane nayo.
Kwa nini tuachane nayo? Mimi nataka nijue. Tunazungumza. Nijue kwako wewe huu mchezo utakuwa muhimu kiasi gani?
Unataka hiyo yani inakuwa yani si nisemaje yani. Kama ndoto yani. Unajua.
Kwa nini ndoto? Kwa nini kama ndoto?
Si unajua unatamani kucheza na waajili wako wa zamani. Yani iko hivyo yani.
Wewe ulikuwa unatamani siku moja ucheze nao Yanga, uweze kuwaonyesha uwezo wao kwamba bado mimi mzima.
Yeah. Mimi mzima. Yeah.
Wakina nani kidogo sasa wanakupa pressure, ukiangalia hapa unasema bwana tukiingia hapa tutamenyana.
Hayo mambo yaache. Hayo ni mambo ya mpira, hayo ni matokeo ya mpira. Ipo hivyo. Siku naweza ngoja, yani
Sasa Chibada niache vipi? Na wewe umeipanga, unajua timu kubwa, unajua mtu anakuambia bwana wewe wale tutapelekeshana.
hamna. Ukiweka pressure ndio hivyo, unakuwa unazingua mwenyewe, lakini fresh yani.
Na wanakuja na ngao yao ya jamii.
Bwana, itavyokuwa ndio hivyo hivyo.
Hamisi, habari yako?
Salama.
Hongera bwana kujiunga na Mafande.
Asante.
Maisha unaonaje kwa hizi siku chache ambazo umekuwepo hapa kutoka Mbeya Kwanza?
Maisha ya polisi mazuri tu. Mazuri, nafurahia maisha ya polisi. Yeah.
Unakwenda kukutana na Yanga Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC. Kama mchezaji, huu mchezo utakuwa muhimu kiasi gani kwako binafsi? Kwanza tuanze hapo.
Kwangu mimi mchezo huu kwanza ni mchezo mzuri, upinzani utakuwa mkubwa, na kwangu mimi binafsi namuomba Mungu nifanye vizuri. Mimi kama mimi na niweze kuisaidia timu.
Tegemea kaunti ya magoli kutoka kwako ukiwa na Polisi Tanzania.
Mengi tu. Mengi sana. Yeah. Kubwa Mungu kila kitu. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Mungu ndio kila kitu. Kwa uwezo wa Mungu nitaweza kuisaidia timu yangu na mimi binafsi nitaweza kufanya vizuri.
Umejipangaje sasa kumenyana kule na mabeki wa Yanga?
Kutokana na sisi tunajiandaa na wao wanajiandaa. Sisi tuko vizuri. Tuko vizuri, kwa hiyo tunasubiri.
Wewe si mshambuliaji?
Mimi niko vizuri.
Sasa mabeki unakutana nayo. Kina Mwamnyeto umeona alivyoshiba ilivyoenda hewani?
Mabeki tushamzoea. Tushamzoea. Asumbui.
Asubuhi.
Asumbui.
Hakuna pressure yoyote kuelekea mchezo huo.
Hatuna pressure. Mimi kama mimi sina pressure yoyote. Yeah.
Lakini nani kidogo unamuhofia? Maana wale mabingwa alafu unaona usajili waliofanya.
Timu yao ni nzuri kiukweli. Wana timu bora. Timu nzima tunaihofia. Lakini sisi tumejipanga kuwadhibiti. Yeah.
Takia kila la heri.
Inshallah.
Idi Kipagwile, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Safi, uko vizuri?
Safi kabisa.
Arusha kuna baridi eh?
Hatari. Hatari.
Hujazoea mambo haya.
Ah, hii hatari.
Umezoea mwenyewe Kinondoni kule.
Kule at least kidogo joto lipo, ila hii hatari. Hatari.
Unaona kuna utofauti kiasi gani kule Kinondoni na huku?
Kubwa sana. Utofauti mkubwa sana. Hali ya hewa hii hatujaizoea. Unajua ukishacheza kule mazingira kidogo yanakuwa ya joto, huku baridi ni kali, lakini hakuna namna. Ndo kazi sasa, hatuna jinsi. Itabidi tu tufanye kazi hivyo hivyo na hali ya hewa jinsi ilivyo.
Mara mwisho kukutana na Yanga ulikuwa na uzi wa KMC, sasa unakwenda kukutana na Yanga ukiwa na uzi wa Polisi Tanzania. Vipi wewe utatetea uzi wa Polisi Tanzania na mabingwa watetezi hawa ligi kuu ya NBC?
Kikubwa hii ni ligi. Tunawaheshimu Yanga, ni timu kubwa kwa Tanzania, lakini sisi pia tumejiandaa kwa sababu ni ligi na sisi matokeo pia tunawahitaji. Kwa hiyo kikubwa tunawaheshimu. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kuwapa competition.
Hivyo.
Lakini nyinyi wachezaji wenyewe mkikaa mnazungumza nini hasa kuelekea mchezo huo?
Kikubwa tunapeana hamasa tu, kikubwa ni kuhamasishana kwamba ligi sio rahisi, ligi ni ngumu. Kwa hiyo kikubwa tunatakiwa tuanze ligi vizuri ili tuendelee kufanya vizuri. Unajua mwanzo unavyokuwa mgumu kidogo inakuwa shida kuja kukaa sawa. Lakini tukianza vizuri at least tunapata nguvu ya kuendelea kupambana na mechi zingine.
Kwa msimu uliopita ligi ulionaje, lakini pia unatengeneza taswira gani kwa ligi msimu huu?
Ligi iliyopita ilikuwa ngumu na msimu huu itakuwa ngumu zaidi ya ile iliyopita, kwa sababu kama mnavyoona timu nyingi zimesajili wachezaji wengi na wazuri. Kwa hiyo hii itaongeza competition kwanza kwenye kikosi, lakini pia kwenye ligi.
Haya, sasa labda una kitu gani cha kuambia washabiki zako lakini pia washabiki wa Polisi Tanzania?
Kikubwa kwa mashabiki wa Polisi waliopo hapa waje kuangalia burudani, waone kile ambacho sisi tumewaandalia. Kikubwa kuongelea mchezo ambao uko mbele yetu ni kwamba mashabiki watapata burudani, kwa sababu PPT tumejiandaa kwa ajili ya kuwapa burudani, lakini pia kufanya vizuri katika huo mchezo. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki kwanza watuombee, lakini pia waje kwa wingi kuangalia burudani.
Hakuna kijipresha kimoya kigongi gongi?
Hiyo lazima, kwa sababu unapocheza na timu kubwa na sisi tunachukuliwa kama timu za daraja la kati. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu Yanga, lakini hatuwaogopi. Kikubwa ni kuwaheshimu kwamba wao ni timu kubwa, wana wachezaji wakubwa mataifa mbalimbali, tofauti na sisi ambao wengi timu zetu tunacheza ni wachezaji loko na wachache ambao ni professional. Kwa hiyo kikubwa kwamba sisi tumejipanga na sisi tumejiandaa. Mechi haitakuwa rahisi na wao wasije wakadhani mechi itakuwa rahisi. Mechi sio rahisi kwa sababu na sisi pia tumejiandaa kufanya vizuri kwenye mchezo.
Mchezaji gani ambaye unahisi pengine anaweza kukupa changamoto na utakuwa makini naye sana?
Mimi namheshimu sana Sure Boy, namheshimu sana Sure Boy kwa sababu kwanza nimekuwa nikimuona anacheza, lakini pia nikaja nikacheza naye. Kwa hiyo namheshimu na na respect kile ambacho anakifanya, na nahisi yeye ndo atakaye kuja kutupa shida kwenye mchezo. Lakini tumejiandaa kumkabili. Kwa hiyo na yeye aje akijua kabisa bana watu wamenipanga kunimkabili.
Nikutakie kila la heri.
Nashukuru.
Tumeweza kuwasikia pia kwa upande wa wachezaji kwa namna ambavyo wanaendelea kujinoa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2022 2023, Polisi Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa Jumanne ya tarehe 16 mwezi huu wa 8 2022 katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Ndambo UPVC and Glass. Unaweza kuangalia kuona ni kwa namna gani bidhaa zao ziko madhubuti kabisa. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV. Na tupo tayari jijini Arusha kuweza kukuletea kile ambacho kitakuwa kinaendelea kabla na baada ya mchezo wa ligi kuu ya NBC, ikiwa kwa ni mchezo wa kwanza kwa Polisi Tanzania na Yanga Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.